Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Nikualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza. Gazeti ya Habari Leo limeandika Samia kuongeza ajenda nishati safi AU, ashiriki mkutano wa amani AU, kamisheni ya Afrika kupata viongozi wapya. Watanzania wawili wang'ara kushika nafasi za juu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Maboresho zaidi bima afya kwa wote, sheria ya kuwabana wapangaji NHC, kesi uhujumu uchumi kufunguliwa bila ridhaa ya DPP. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bilioni 945.7 zaongezwa bajeti elimu ya afya za guswa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Serikali yakanusha kuwa na mwekezaji bandari ya Bagamoyo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Lori la vamia kituo cha abiria la ua watatu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Rais Samia kuvunja bunge Juni 27. Habari katika ukurasa wa 7. Kabudi eleza faida kukamilika kiwanda cha TSN. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Biteko anadi Mikunde alika wawekezaji wa India. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bangi talaka zachangia tatizo la afya akili Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Ndilo gazeti Mwananchi lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni kilio kipya kwa polisi. Familia ya dai ofisa wa jeshi hilo amehusika na mauaji ya kijana wao kwa wivu wa mapenzi. Baba angua kilio kwenye mazishi, polisi wasema aliiba simu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwili wa marehemu Elvis Pembe anadaiwa kuuawa kwa kipigo na askari polisi mkoani Songwe ukifanyiwa ibada nyumbani kwao Tabata jijini Dar es Salaam kabla maziko hapo jana. Lori ilivyovamia kibanda kituo cha bodaboda na kuua wanne. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Habari picha inaonyesha askari wa usalama barabarani akiongoza magari eneo la Kimara Stop Over jijini Dar es Salaam baada ya lori la mizigo kuacha njia na kupinduka kisha kuwavamia madereva bodaboda waliokuwa pembezoni mwa barabara katika eneo hilo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika sababu bunge kupitisha shilingi bilioni 945 bajeti ya nyongeza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Kalenda safari ya Hamisa Aziz inasema mengi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika sakata la uraia, jaji atoa amri ya wachezaji wa Singida Black Stars kufika kortini. Habari katika ukurasa wa 5. Ongezeko la mauaji katika familia janga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, nyongeza bajeti neema, makandarasi wa zabuni watumishi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2.
WANNE wafariki kwa kuangukiwa na kontena da. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yatoa maagizo matano maazimio mkutano mkuu wa nishati. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe Jumamosi leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni sababu ongezeko upasuaji nyonga magoti yatajwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Muswada wa marekebisho bima ya afya watu wa bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaweka wazi uwekezaji bandari ya Bagamoyo, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Ronaldo anaongoza kwa kulipwa fedha nyingi, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti limeandika Aziz Ki apiga hat-trick Yanga kileleni, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Huru kweli daima Jumamosi leo lenyewe limeandika Majaliwa apigilia msumari michango holela ya shule, amwagiza viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa kudhibiti vitendo hivyo, awataka wazingatie waraka na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Neema ya bilioni 447 yashuka, serikali yapata fedha za ziada hazikuwa sehemu ya bajeti ya mwaka 2024 2025. Gazeti limeandika shilingi bilioni 4.5 za tengwa kununua boti 11 za polisi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yajizatiti kuboresha kilimo. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika naibu waziri aeleza mikakati kukabili udhalilishaji shuleni. Habari katika ukurasa wa 15. Taarifa za kanushwa mwekezaji ujenzi bandari ya Bagamoyo. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika serikali imesema taarifa zilizosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba kampuni kutoka Saudi Arabia imepata mkataba wa uwekezaji kujenga na kuendesha bandari ya Bagamoyo. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi asisitiza ushirikiano Zanzibar Romania. Habari katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi leo. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na wazi lenye limeandika Dr. Mwinyi ataka ushirikiano Zanzibar Romania uimarishwe. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mama Mariam kushiriki mkutano wake wa marais Afrika. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia awasili Addis Ababa. Habari katika kurasa za ndani. Kamishina mpya ZRA ahimiza bidii uadilifu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Wawakilishi watunga sheria mpya ya manunuzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika weekend ya jiji English Premier League, Leicester City dhidi ya Arsenal ni saa 9:30 mchana, Aston Villa na Ipswich saa 12 jioni, Man City na Newcastle saa 12 kamili jioni. Kali za leo Jumamosi. Lakini pia gazeti hili limeandika Spurs na Manchester United Jumapili hapo kesho saa 1:30 usiku, Osasuna na Real Madrid, Leverkusen na Bayern Munich saa 2:30 usiku, Lazio na Napoli ni saa 2 kamili usiku. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 hana ukurasa wa 11. Gazeti limeandika rekodi mpya, Aziz Ki akipiga hat-trick, Kagera Sugar yazinduka. Matokeo ya mechi mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara hapo jana, si Yanga 6 KMC 1, Ken Gold 1, Tabora United 1, wakati Kagera wakipata ushindi wa goli 3-0 kutoka kwa Fountain na Mungu akapata ushindi wa goli 1-0 kwa Tanzania Prisons. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya uraia, jaji wataka mastaa Singida kortini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Hadithi ya kwa mtoto wa bunduki inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kamata nakala yako usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia leo Jumamosi, ligi kuu Tanzania bara ni Azam na Mashujaa saa 1 kamili usiku, Azam Complex Chamazi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani, limeandika Aziz Ki apiga hat-trick Yanga ikirejea kileleni, waisambaratisha KMC nyumbani kwao, mtihani wa Simba kurejea kileleni Jumatano kama habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Waziri mkuu aipa mtihani Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Neymar kurudi Ulaya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, na gazeti hili Nakamilisha rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza.